Ah, oh, oh. Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe, neno lisio na haki nimefunga kinywa changu kwenye mapenzi yaliyopotea. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kukumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kukumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Macho yangu yanakuona kila kona, kila mahali.
Basi tufanye haraka haraka.
Ah, sikia wewe dada.
Usiniite dada, maana mimi sio dada yako. Jina langu Sabrina.
Ah, okay. Tuachane na hayo. Nisikilize vizuri sana. Okay. Mimi kilichonileta hapa sio kwa ajili ya hizo shughuli zenu, na wala sihitaji kukutumia usiku wa leo, ila nina dili, nataka unisaidie, na ninakuahidi nitakulipa pesa nzuri sana endapo utafanikiwa. Tena nitakulipa pesa nyingi kuliko hata mnazopata kwenye hizo biashara zenu.
Dili? Dili gani hilo?
Siri ya moyo, siri, siri ya moyo, siri, siri ya moyo, siri. Maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Jamani, asubuhi asubuhi tena mtu nani? Mnajua kila kitu cha mchana cha jioni, saa hizi ndio muda wake kutoka, lakini mking'ang'ania chooni mng'ang'ania. Fanya utake bwana wewe. Kwanza piga picha mzetu huko. Au na baba maua. Fanya utake bwana wewe. Kampuni ya wapi tena? Yaani umepita majumba yote. Hauna hamna sehemu ya kujisaidia ya kusaidia huko. Unajua bei ya kupiga deki wewe? Tena ninachokuomba usirudie tena hapa.
Kwani kuna nini?
Wewe kuna nini wakati unaona mtu hata hajulikani katokea wapi? Kakuomba wewe hadi anaingia chooni.
Dada, sio vizuri hivyo.
Wewe sio vizuri, wewe unamjua wewe. Kwani kaomba huyu anatusaidia kwa kupiga deki? Mtu aje ajue hata tunapiga deki vipi? Yeye anajiingilia tu hata kuomba kashindwa.
Ni mgeni huyo.
Mgeni? Ha?
Ndio. Ana matatizo, dada jana alimsaidia.
Hivi nyinyi mna akili kweli? Yaani mnaokota watu huko, eti kisa wana matatizo. Kuna watu wangapi wana matatizo mnakuja kuweka humu ndani? Hili sasa sio shirika la msaada. Mnafanya vitu hata kushirikisha hamshirikishi. Mnajichukulia tu maamuzi mkononi. Sasa nawaambia wewe na dada yako, kikiibiwa kitu changu, kikiibiwa kitu changu, hata ikiwa nguo yangu ya ndani akiiba huyu, nakwambia mtatambua. Hebu nipishe mimi.
Unaona wewe mtu wako amemtetea? Umeona? Yaani kuna nuka, kuna nuka. Hivi majirani watatuchukuliaje sisi jamani? Watatuona kama wachafu.
Sio vizuri hivyo dada.
Sio kwa hali hii ndugu yangu, hata kama sio vizuri. Wewe umeona mtu sijui hata kala nini. Umekula nini mwenzetu? Yaani naambia hivi, hapa huyu akai. Na huyo dada akija, aondoe hii muda wote, saa yoyote nisikute humu ndani. Hii sio shirika la msaada bwana. Kuna watu kibao tafuta kusaidiwa huko. Mbona mwendo kuchukua Muhimbili? Mnakuja kuchukua chukua watu tu. Hata kuja kuwafia hao.
Naomba nikusaidie. Pole, ndo dada yetu huyo, mzoee. Karibu.
Dada, mimi siingii humo ndani, naliogopa lidada likorofi kabisa hili.
Karibu, hamna shida, wewe ingia tu.
Naliogopa, mimi naomba nikae tu hapo nje kidogo.
Sawa.
Machozi yananitiririka kama mvua ya masika, moyo wangu unavuja damu kama jeraha la kudumu. Usaliti mbaya umeniumiza sana, kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini umenisaliti mimi?
Umeanza siku mapema. Watu wa hivi huwa wanabeba mambo makubwa sana kichwani mwao. Usiniambie kwamba ndio unajificha kwenye hii PC wakati najua unahitaji mtu wa kukusikiliza. Usihofu, sijaja kuiharibu siku yako. Nimekuja kukukumbusha tu kwamba wewe bado ni wa thamani, na hata kama umeisahau, wanaume kama wewe hujifanya wana nguvu sana, lakini wamebeba mambo makubwa sana kichwani. Najua umepitia mengi, umechoka, na sio kila mtu anayekuja katika maisha yako anakuja kukuumiza. Wengine wanakuja katika maisha yako kukukumbusha jinsi ya kutabasamu tena. Hata usiponiamini sasa, weka hii kama kumbukumbu ndogo tu. Ipo siku utakuja kucheka tena bila hata kulazimishwa.
Nimetoka zangu nyumbani, moyo wangu na nyuma, Kila kona nimezunguka, naumwa sana.
Ai.
Nimetoka nimeenda kutafuta tiba nipone.
Karibu tena, karibu.
Nimetoka nimeenda kutafuta tiba nipone.
Karibu, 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 karibu tena kijana, karibu.
Asante mganga.
Naona kazi yangu umeifanya vizuri sana.
Ndiyo mganga.
Lakini bwana, naona una wasiwasi sana na hiki unachokifanya hapa.
Hapana mganga.
Huwezi kunificha chochote mwanadamu wewe, huwezi kunidanganya hata siku moja. Kwani Pashmina adanganywi wewe? Maana hiki unachokificha leo ndicho kitakachokurudisha kesho. Umenielewa?
Tawile mganga.
Lakini usijali, nimeshakuandalia dawa yako. Tunakwenda kwenye dawa. Hakuna shida, tayari nimeshakuandalia nyungu yako. Vua t-shirt yako, weka hapo. Sasa elekea kwenye nyungu. We nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mwanajini, nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mimi, we fadhali, we nimetoka mbali mwanajini, nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mimi, we fadhali, we nimetoka mbali mama, we nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mama, we nimetoka mbali mimi, we fadhali, we nimetoka mbali mama, we nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mimi, nimefadhali, we nimetoka mbali mama, we nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mimi, we nimefadhali, we nimetoka mbali mama, we nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mama, dabo. We nimetoka mbali mama, we nimetoka mbali mama, we nimetoka mbali mama, we nimetoka mbali mama, nimetoka mbali, we nimetoka mbali mimi, nimetoka mbali mama, nimefadhali, we nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mama, we nimetoka mbali mimi. Nimetoka mbali mama, we nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali mimi. Nimefadhali, we nimetoka mbali mimi, we nimetoka mbali, we nimetoka mbali mama, nimetoka mbali mimi. Hakuna kuogopa mwanadamu, hakuna kuogopa mwanadamu. Ndio mimi, Tawile.
Tawile mganga.
Hakuna kuogopa mwanadamu, nataka kukusaidia eh?
Tawile mganga.
Umesikia? Nataka kukusaidia mimi mwanadamu wewe. Shida na mikosi na mizunguruko yako ya damu yote. Leo ndio sasa. Kaza usawa. Ila mia umo katika hii nyungu.
Hongera sana. Na uko vizuri. Na ufanyaji wako wa kazi pia uko vizuri. Na umejua sana kuitangaza biashara yako.
Na kwa kuwa umepata ujasiri huo, bila shaka najua unafanya hivyo kwa sababu kutafuta pesa. Sema unauza shilingi ngapi nikulipe?
Wewe unasema nini wewe? Wewe kaka chizi eh? Wewe umerogwa. Mimi unanichukuliaje yani? Pumbavu nini wewe?
No. Hapana dadangu. Nimeona ulivyojipigia promo vya kutosha. Huwezi kupambania kazi yako hivi nikakuacha hivi. But cha kusikitisha au cha kufurahisha, napenda kukuambia ya kwamba nitakulipa pasipo kufanya chochote na wewe. Sema unauza shilingi ngapi nikulipe?
Ha? We kaka, hauko serious wewe. Si bure umechanganyikiwa. Mimi unaniambia niko hapa kwa ajili ya kujiuza? Nimekwambia mimi siko hapa kwa ajili ya kujiuza. Nipo hapa kwa ajili ya kukuliwaza. Ah, Mungu wangu. Sijui ni mkosi gani huu. Ah, ina maana mimi kuja hapa kwa ajili ya kukuliwaza ni makosa? Kaka, mimi niko hapa nimetumwa na rafiki yako. Kanielezea matatizo yako yote kwamba umeachwa na mkeo. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuliwaza tu, si vinginevyo. Alafu unakaa eti unaropoka mwenye eti niko hapa kwa ajili ya kujiuza. Mimi unavyonitizama hivi mimi ni wa kujiuza? Mshenzi nini wewe?
Nimetoka mbali mwenzenu, nimetoka mbali mimi, nimetoka mbali mimi, nimetoka mbali mimi, nimepata nini, nimetoka mbali bwana jeni. Yayuka. Mpaka hapa tumekuwa tushafanya 80% ya kazi yetu. Umenielewa?
Sawa mganga.
Itabakia 20% mwanadamu, unasikia?
Sawa mganga.
Hiyo 20% utaimaliza wewe mwanadamu bila kukosea.
Tawile mganga.
Hiyo nikwambia mwanadamu. Unasikia mwanadamu?
Sawa mganga.
Unatakiwa kufanya jambo litakalozisha uthibitisho wako wa uhai kama mwanaume. Mwanadamu, nisikilize kwa makini wewe, lakini ni hatari endapo utakapofanya bila umakini. Wanisikia? Fuata maelekezo yangu nitakayokupa ndani ya siku 7 mwanadamu, eh?
Sawa, nimekuelewa.
Usivunje shauri hata moja ambalo nalokuambia mimi Mwalimu Pashmina.
Sawa mganga.
Mwalimu Pashmina, sipendi mtu anisumbue ndani ya kazi yangu, kwa hiyo nakuomba ukawe makini sana. Na wala hili jambo tulilofanya usiweze kumwambia mtu wa aina yoyote, hata kama rafiki yako kipenzi ndani ya moyo. Hakikisha unampata binti bikra ambaye hajafanya mahusiano na wanadamu yoyote, wewe ndio kawe wa kwanza. Na hakikisha mwanamke huyo bikra, hakikisha mpaka anatoka damu. Maana hiyo damu ndio itakuwa furaha ya mizimu yetu yote, mizimu yote itafurahi wewe na utafanikiwa.
Familia inauma kila pembe. Neno lisio na haki limefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea. Je, ni nini kinachobaki zaidi ya mateso na huzuni? Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Je, usaliti wa karibu, maneno ya kisiri, mauaji ya matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza kuishi na maumivu ya siri, ya siri, ya siri. Oh, lakini bado moyo unajua kuna mwanga ndani ya giza, japo wivu unapanda, ingawa furaha ndogo itashinda. Siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.